Kwa majina ni Njogu, waziri wa mazingira, maji na stima. Nataka kila mmoja awajibike mahali ambapo anaishi, aweke mazingira hayo yakiwa safi. Mahali ambapo anafanyia kazi, kama akina mama wanauza mboga, wanauza chochote kile ambacho wanauza, waweke mazingira hayo yakiwa safi. Na kama vile mmoja wa wale ambao wamekuwa trained kufanya kazi ya usafi wa afya, tunahimiza ya kwamba kila mmoja ambaye yuko hapa na wale ambao wako nyumbani wawajibike katika kuweka mazingira yao safi. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi hii, huu ndio mwanzo tu, ili tuone ya kwamba Langas imekuwa kijiji ambacho ni kisafi.
My name is Dr. Eunice Siria. Today we've had a successful day that we started in the morning to launch cleaning service, cleaning of the environment, kuzoa taka. We've removed all the refuse from the drainage paths, which has been clogging our drainage systems and has been a cause of this environmental hazard. If that clogs along the drainage systems, eventually we can have cholera in this county of ours. So we've joined hands with the Department of Environment, Community Health Volunteers, NYS. We're so grateful to you that today you're available to do this major and really great project that will go a long way in assisting us to have the right sanitation services in this city, or rather in this town.
Kama mjuavyo, mimi nikiwa MCA wa Langas huwa tunasema kazi mbele, siasa baadaye. Tuliweza kuamkia kazi saa 1 na vijana kuhakikisha kwamba tumeweza kuzuia watu wetu kutoambukizwa na magonjwa ya kipindupindu kama mitaa zingine ama town zingine. Na kwa hivyo mimi nikiwa mwakilishi wa watu wa Langas, nashukuru sana serikali ya Uasin Gishu County Government. Kama vile muonavyo, Langas ni mji wa mabanda, yani slum area, and it's the second largest slum in Kenya, second from Kibera. Na kwa hivyo sisi tunajivunia kuitwa watu wa Langas kwa sababu tunaishi makabila yote pasipo kuhitarifiana. Kwa hivyo tumeleta viongozi wote, wazee wa mitaa, wazee viongozi wengine kushirikiana na serikali yetu tukiongozwa na Community Health Volunteers kuhakikisha tunaboresha mazingira yetu. Na siku ya leo ikafanywa kuwa bora zaidi kwa sababu kuanzia jana tumekuwa na kazi kwa vijana ambao imekuwa ikiongozwa ama ikiwa chini ya NYS.